Watu ya Kiambu, hii pesa ya Ruto haina receipt na haina deni. Wewe kula pesa lakini kura hakuna. Hatuwezi zika ndovu na pembe, si ndio? Tunyoe Kasongo, tumtoe pesa yote.
Mtazamaji wangu, uchaguzi mdogo ulioweza kufanyika huko Ol Kalou ni uchaguzi ambao hivi sasa viongozi wakuu wa serikali yake Rais William Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, wanazidi kuwa na kipindi kigumu baada ya kupoteza katika uchaguzi huo, licha kauli kama hii yake Mheshimiwa Kithure Kindiki kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2026 ulioweza kufanyika huko Ol Kalou.
Ngojeni, ngojeni, iko by election inakuja Ol Kalou, Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua. I am telling you, mimi nangojea tukutane na huyo mwanaume na hiyo kifua yake anajipiga. Tutamnyorosha, atamnyorosha mbaya sana, mbaya mbaya. Hapo ndio tuna heshima hapo ni heshima itapatikana.
Vile vile mtazamaji wangu, ushindi huu ambao umeweza kupatwa na chama cha DCP unazidi kuonyesha wazi uhalisia wa kauli hii yake Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliyeweza kuisukumia Mheshimiwa Rais William Ruto.
By the way, I don't want to brag, but I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year. Yeah, si ndio? Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi.
Mtazamaji wangu, vile vile hivi sasa viongozi hawa hawajaweza kuachwa nyuma, akiwemo Mheshimiwa Edwin Sifuna ameweza kujitokeza na kauli hii hapa nzito kuhusiana na uchaguzi ulioweza kufanyika huko Ol Kalou, akionyesha wazi jinsi gani ambavyo ameweza kufurahishwa na tukio lililoweza kutokea. Vile vile kuna kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni miongoni mwa viongozi kutoka katika chama cha upinzani ama muungano wa upinzani unaozidi kuwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kujitokeza katika kauli za aina hii ambazo zimeweza kuzungumzwa hivi sasa naye Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na mtazamaji wangu, yale yote ambayo yameweza kujiri huko Ol Kalou na kile ambacho kinazidi kujadiliwa kila kona ya mitandao ya kijamii ni dalili tosha ya kwamba uongozi ulioko madarakani wa serikali Kenya Kwanza umeweza kukosea pakubwa katika siasa za mwaka 2026-27, uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukiendelea kukaribia. Kwani mtazamaji wangu, kwa jinsi ambavyo tuliweza kushuhudia uchaguzi wa Ol Kalou uliweza kufanyika hadi leo hii mshindi ameweza kupatikana. Mtazamaji wangu, kwa kweli kuna mengi ya kujifunza na mengi ambayo yanayozidi kujitokeza na kudhihirisha wazi ya kwamba uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza hauna tena imani kutoka kwa wananchi wa Jamhuri ya Tanzania, na sote tunafahamu kwamba haya yote sio uongozi ulioko madarakani haufahamu, bali uongozi ulioko madarakani unazidi kufahamu haya yote, ila uongozi huu umeweza kuamua kupozia kile ambacho vijana Gen Z na mwananchi wa kawaida amekuwa akikesha akilia katika mitandao ya kijamii kueleza uongozi huo baadhi ya mambo muhimu wanayozidi kupendekeza kufanyiwa marekebisho, ila kila kile tunachozidi kukishuhudia ni swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi. Mbaya kabisa, baadhi ya vijana Gen Z wanaozidi kujitokeza katika maandamano wanazidi kupigwa huku wengine wakitoweka katika hali ya njia tatanishi, jambo ambalo linazidi kukosolewa na kushutumiwa vikali wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Hii hapa mtazamaji wangu ni dalili tosha inayozidi kuonyesha wananchi hao ifikiapo uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 upigaji kura wao hautaweza kuendea viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Upigaji kura wao utaweza kuishia kwa kiongozi kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, akina Mheshimiwa Edwin Sifuna na wengineo wanaozidi kuonekana kuwa miongoni mwa viongozi wanaozidi kuonyesha hoja ya kusimama na wananchi hawa katika kipindi kigumu na sio wakati wa raha pekee. Ila hii hapa kwa mara nyingine inazidi kuonyesha ukweli ulioko ground, jambo ambalo Viongozi wa serikali Kenya Kwanza ni nadra na hawataki kuamini, na ndipo ambapo tunazidi kuishia kuzungumzia swala la goons wanaozidi kuonekana katika mikutano ya viongozi pinzani akiwemo Mheshimiwa Rigathi Gachagua, akina Mheshimiwa Edwin Sifuna na viongozi wengineo ambao wameweza kukataa ya kwamba serikali iliyoko madarakani lazima itaweza kusalia ni serikali ya one term na sio two term, jambo ambalo linazidi kusababishia viongozi wanaozidi kubaki kuwa msimamo wa one term kupitia kipindi kigumu kuongoza rali za kisiasa katika Jamhuri ya Kenya. Ila hii hapa, mtazamaji wangu, ni dalili tosha na uhalisia. Serikali iliyoko madarakani ni vyema kusikiliza wananchi, kwani ground sio yao tena kama ilivyokuwa hapo awali.
Dalili ya mlima wingu inaonyesha Mount Kenya kura yao ni block. Dr. William Samoei Ruto, enda uconvince au watu. Hawezi. Usiconvince na mabloga.
Vile vile mtazamaji wangu, Rais William Ruto na leo hii tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2026 hajaweza kuachwa nyuma, ameweza kuzungumzia uchaguzi ulioweza kutokea Ol Kalou.
Hata yule mbunge amechaguliwa jana kule Ol Kalou. Sasa tumechaguliwa, sasa twende kazi. Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake wakati ukifika, si ndio? Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake. Wananchi wako na akili, wanajua. Kila kiongozi lazima ukuwe na track record, lazima ukuwe na maono.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kumsikiza Mheshimiwa Rais William Ruto, je, unakubaliana naye ya kwamba mwananchi yupo na akili na yupo sahihi kwa kiongozi ambaye ataweza kumchagua? Je, uchaguzi wa aina hii utakapoweza kutokea mwaka 2027, je, Mheshimiwa Rais William Ruto naye ataweza kuwa tayari kuzungumza maneno ya aina hii ama ni kauli anayozidi kuizungumza baada ya chama chake cha UDA mgombea wa nafasi iliyokuwa ikigombewa huko Ol Kalou kushindwa kuipata, ikipatwa na kiongozi pinzani ambapo ameweza kutokea chama cha DCP, ambapo chama hiki kinazidi kuaminika ndicho chama ambacho kitaweza kutumika katika uchaguzi wa mwaka 2027 kumwondoa Mheshimiwa Rais William Ruto madarakani. Hivyo basi kwa asilimia kubwa leo hii, mtazamaji wangu, ni ushindi mkubwa kwa chama cha DCP, huku viongozi wa chama cha UDA wakisalia kuwa na maumivu makubwa na makali, hasa kutokana na kile ambacho walichoweza kukifanya, kutoa mabilioni ya pesa ili kuonyesha viongozi pinzani ya kwamba pesa zile walizokuwa wameweza kuzitumia kununua mitungi ya gesi, kununua magodoro na hata baadhi ya miradi bandia iliyokuwa ikianzishwa haijaweza kukamilika kwa sasa. Je, unakubaliana na uongozi wake Rais William Ruto kwa kile ambacho ameweza kukizungumza, ama mtazamo wako ni upi kwa tukio nzima la uchaguzi ulioweza kushuhudiwa huko Ol Kalou? Muhimu kabisa, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.